Neno la Mungu. Kitabu cha Isaya, Isaya 6 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kichwa kinasema wakati na majira ya kumtazama Mungu. Wakristo wapo makanisani wanatazama picha za ngono, wanatazama biashara, wanatazama pesa mbele. Mungu wao wanamweka wa pili. Wakati huo wanafanya mageuzi. Mungu ni wa kwanza, ni mambo yote katika yote. Haleluya! Wakristo wanatazama, hasa kina mama, fashion imepita, imepita. Mwingine hapa anabuni kama fashion kaka, hasikilizi neno, anasema nani kashone kamshono kamtumishi kale. Baba bwana, umekuja kula neno la Mungu, hujaja kukunani hapa bwana kwa kutafuta fashion hapa. Ya fashion ni baadaye. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tulijifunza madhabahu bila sadaka, bila damu haipo madhabahu. Madhabahu ya shetani inadai damu ya wanadamu. Madhabahu ya Mungu haidai damu ya wanadamu, inadai sadaka, matoleo yako, chochote ulicho nacho, unachoamua ndicho Mungu anachodai. Alishatoa damu ya mwanaye Kristo Yesu kwa ajili ya kila mmoja. Kwa hiyo hawezi akadai damu ya mtoto wako. Ni shetani peke yake anayedai damu ya mtoto wako, damu ya wazazi wako. Kwa hiyo jana tuliangalia Dagon alipokuwa wana wa Israeli wameshindwa vita, sanduku la agano limekamatwa, wamechukua wakaweka Wafilisti, wakaweka kwa mungu wao anayeitwa jina Dagon. Yule mungu wao Dagon wakaweka pamoja na sanduku la agano la Mungu mwenyewe, la matamshi ya Mungu mwenyewe, ahadi za Mungu mwenyewe kwa watoto wake, agano lake Mungu ambalo ni kumbukumbu ya kwamba sitatenda haya kwa wanangu, nitawafikisha mahali hapa. Wakaweka kule chumbani, sanduku tu la agano limekaa, kimungu chao, kisanamu chao kimekaa. Asubuhi wanakuja Dagon ameanguka pua chini, anasujudu sanduku la agano. Maana yake ilikuwa power versus power. Haleluya! Maana yake power versus power, anayeabudu mwenzie, maana yake alikuwa anamwabudu Mungu aliye juu. Wakakuta limedondoka lile sanduku. Maana yake nguvu ya Mungu Dagon ilikuwa kidogo, nguvu ya Mungu wetu ni nguvu iliyo nguvu kubwa. Haleluya! Ukiacha tupu haina sadaka, hauchochei, haukutani na Mungu wako. Umuhimu wa sadaka yako, umuhimu wa ibada, umuhimu wa heshima ya moyo wako, matoleo yako, sadaka yako unayomtolea Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kule nyumbani sijui nani anapiga kengele, lakini niseme ni Mungu mwenyewe anapiga kengele. Kuna wakati toka asubuhi nishazoea, mchungaji ananionea huruma, pumzika kidogo, nishazoea mchungaji. Kule nyumbani wakati mwingine toka asubuhi ninakuja kunywa chai saa 9, watu wametokea Songea, watu wametokea Mtwara, watu wametokea wapi, wanakuja kwa ajili ya maombi, wanapiga forward moja moja, naanza kuwahudumia moja moja pale nyumbani. Lakini siku moja wakaja watu watatu, wawili watoka sehemu moja, mmoja alitokea Sumbawanga. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya nyumba nilikuwa sina unga. Nikwambia umuhimu wa kumtolea Mungu. Ndani ya nyumba nilishiwa unga. Hela iliyokuwa mfukoni mwa mtumishi ilikuwa 2000 tu. Tunapika kande. Tukapika sisi, tumekunywa chai, ni mwezi wa 10. Wageni wameingia nyumbani. Mwezi wa 10 utawapa chai saa 6? Hapana, kuna joto. Nikasema sasa waondoke na njaa. Roho Mtakatifu akanikataza, akasema lazima wale wameongea sana hapa. Nikaenda chumbani nikachukua 2000. Nikasimama nikasema, Yesu, Hela iliyobaki mfukoni hii hapa. Nikaa namuonesha Bwana Yesu. Nikatoka. Kabla sijatoka nikamwambia, hawa watu wanatakiwa kula, familia ambayo iliyo hapa ya kwangu umenipa wewe, baadaye wanataka kula. Hawa wageni ni watu wa kwako umewaleta, lakini na wenyewe wanatakiwa kula. Mimi nachukua 2000 hizi na wanunulia soda wanywe wale pamoja na kande. Nikachukua 2000 nikamtoa mtoto kanunue soda. Mtoto akanunua soda chupa 3, wakanywa wawili, wakaga wakaondoka. Lakini mmoja akasema, mama, si unasema unaenda fellowship? Nasema eh. Anasema ngoja nikusubiri ujiandae, maana alikuja na gari. Basi nikajiandaa. Nilipojiandaa akasema, kabla hajatoka mama, ngoja nikupe ya vocha. Masikio yangu yakasimama. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nikaona mimi nilitoa elfu ngapi? 2000. Tena ilikuwa 2000, maana change ilirudi 200. Maana yake nilitoa 1800. Nashangaa natoa nyekundu hizi. Hesabu za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nikafurahi, nikasema nakuja kwanza mwanangu. Nikaingia jikoni nikachukua kamfuko kakusagia, kaweka kwenye mkoba. Sinanga muda wa kuwaza nivae nini, sina. Sina. Niliwaambia jana kwamba nguo mlioniona nimevaa, katika nguo zangu niliamua tu, sio kwamba niliishiwa. Ndio hiyo moja. Kiona nguo zote nimevaa kwenye semina, sijui vipimo vyangu wanachukua saa ngapi, nashangaa nimeletewa. Yesu ananihudumia. Napomuona Yesu ananihudumia, na mimi nakaza mkanda sasa ni hudumu sawa sawa, maana yeye ndiye nguvu ya maisha yangu. Haleluya! Ole wako unakataa kumtumikia Bwana, unasema naenda kutafuta chakula, naenda kufanya nini? Wenzio tunatumika, yeye analeta chakula kule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu bila damu sio madhabahu yako. Haleluya. Nikisema damu maana yake sadaka. Jina la Bwana libarikiwe. Niseme Wakristo wengi jana tulijifunza, Wakristo wengi tulisoma ile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 4 kwamba Wakristo wengi sana, maana mke wa Finehasi, mke wa Samueli, aliposikia mume wake amekufa vitani, sanduku la agano limechukuliwa, alikuwa mjamzito, alitutumuka, alijitutumua, akazaa mtoto, akasema huyu mtoto Ikabodi. Hapo hapo akafa. Maana yake utukufu wa Bwana umeondoka kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo Wakristo wengi sana ni maikabodi. Kama kusema, anasema sana msemaji, mropokaji, muongo, hana muda wa kuomba, hana muda wa kukaa na Mungu, hatulii na Mungu, ila anatulia na simu. Mpe jirani yako pole. Eti ni kisasa. Anachati mpaka anachati ushamba. Sema acha kuchati kishamba bwana. Muda wa simu uwe mdogo kwako. Ni nyakati za mwisho. Mambo mengi hapa kutuvuta tusiwe na muda wa kutosha kuongea na Mungu. Haleluya. Wewe pia umeibeba madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo acha kuchati na hizo simu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wako kwenye meza moja wanakula, wanandoa wako meza moja wanakula, lakini mwingine yuko bize anachati, mke wake yuko pale anachati. We umetoka kazini, hatujatulia, hatujaongea, yuko tu na simu pe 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 pe. We hiyo simu imekuja kukuchanganya au kukupa kichaa kichwani, mpaka ndoa inaenda kwenye slow, inakuwa slow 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 kwa sababu ya simu ulionunua mwenyewe. Mwangalie usoni jirani yako, sijui mwambie hivi ni wewe. Yaani Wakristo wakisikia kuchati wanachanganyikiwa na neno la kuchati. Ni mawasiliano. Kama tukiongea hivi si tunachati bwana. Hicho ni Kiingereza tu kwamba Mwaipungu njoo tuchati. Maana yake tuongee habari za huduma nzuri mama.
Nauliza, shosti ni Kiswahili? Ni lugha gani? Nini? Labda shosti ina maana gani basi niambie jamani. Shosti ina maana gani? Ni lugha gani? Kiarabu? Msipende kukopi kopi vitu akina mama. Maneno mengine yanatungwa na ibilisi. Haleluya. Kijana mmoja alikuwa anauza machinga, maturubai. Anafika nyumbani kwako, mama, turubai kubwa sana. Chukua, ni kubwa mno. Sijakata. Nasema okay, namsikiliza. Anaongeza tena. Mama, hii turubai kubwa kishenzi yani. Nikasema we. Nikasema nataka ninunue shenzi ulioleta hapa. Mimi sinunui shenzi bwana, nenda nalo turubai yako. Umeipa na shenzi hapa, hapana bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu zipo madhabahu zinatema maneno. Sasa mimi nitatumiaje shenzi? Natumiaje shenzi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe mwangalifu sana kwenye neno lako. Uwe mwangalifu kwenye maneno, usikopi kopi tu. Sisi tuna lugha moja ya mbinguni, sema ya mbinguni. Lugha ya kitakatifu, sema ya kitakatifu. Maneno yetu ni laini, tena ni mazuri, tena yamejaa baraka. Hayana vichomi, hayana majuto, hayawezi yakamzuru mtu. Ukikuta mtu anazurika na maneno yako, ujue huyo ni upande wa pili, ni agent wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kumtazama Mungu katika nyakati hizi ambayo pesa ndio chanzo cha kwanza kinachukua nafasi ya Mkristo, kinachukua nafasi ya mtu aliyeokoka. Mungu anakuwa wa pili. Watu wanaanza kuiabudu pesa, wanaona Mungu ni tajiri, wanaona Mungu ni maskini, shetani ndiye tajiri. Ili upate kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kumtazama Mungu katika maisha, jambo la kwanza, wewe mwenyewe ruhusu mambo ya kwako yafe ili umtazame Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Pigie magoti makofi Bwana Yesu jamani. Ruhusu mambo yako, mambo unayoyapenda kuyafanya, mambo unayoyapenda kuyaona, ruhusu kwanza yapotee, yafe kwenye maisha yako ili umuone Mungu. Ndio maana Isaya alisema wakati mwaka ule wa mfalme Uzia alipokufa, na alimuona Mungu na aliona utukufu wa Mungu. Wakristo wengi hawana utukufu wa Mungu, hawaoni utukufu wa Mungu. Chochote kilicho mbele yake hawezi kuona utukufu wa Mungu kwa sababu ameacha mambo yake mengine, bado mwili uko hai, mwili haujafa, bado kuna vitu anavyopenda kufanya, anavyopenda kuviona kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukienda kwenye mkutano wa Injili, ngoma zikipiga ntiti, wanakwaya wanacheza step, watu wanakusanyika. Mhubiri akija, wenye kupenda step pia, maana wana shida na neno la Mungu, wana shida na step. Kijana mmoja sehemu fulani kwa mwanakwaya, ikipiga, nilikuwa Zambia kwenye kanisa la Kipentekoste, ikipiga kijana anamchezea Mungu majasho popote, maana wa Zambia asipokatika kwenye kiuno hajamuona Mungu. Na mimi nasema Mungu wa Zambia yuko kwenye kiuno, Mungu wa Watanzania yuko kwenye miguu.
Bwana Yesu asifiwe. Ukienda Nigeria unakuta wamevaa na tusuruali, wanasifu, wanaabudu, uwepo wa Mungu unashuka. Tanzania vaa suruali, watakuona shetani mkubwa madhabahuni. Ni vitu tulivyolishwa kulingana na imani za kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kijana alikuwa anakatika anakatika mpaka unasema mwe, ningekuwa kijana na mimi ningeanza zoezi hili nimchezee vizuri. Mimi ngoma ikilia ya kusifu napenda kucheza, ila najikuta sicheze step vizuri. Natamani nimchezee Yesu vizuri sana, lakini kadri ninavyocheza nakuta mbona nafeli. Natamani ningefika na step mahali fulani nimchezee Mungu wangu aliyeniita mimi mama ambaye nilikuwa takataka, akasema njoo nitumikie mwanangu. Sifa zikiisha tu amekaa kwenye kiti, kijana anakoroma usingizi, neno linapita anakoroma. Bwana Yesu asifiwe. Yeye biashara yake ni kucheza tu, hana biashara ya kusikia Mungu anasema nini. Akicheza Mungu wake ameishia pale. Kumbe Mungu hanaga mipaka. Sema hana mipaka. Mungu hana mipaka. Ndio maana unakuta Wakristo sasa hivi hatuna utukufu wa Mungu. Unaweza ukawa na mpendwa karibu na wewe, kanisa moja, Mungu amemuita. Hakuna, hawezi kujua kipawa cha ndugu yake anayesali naye, eti mpaka amuone anahudumu ndiye anasema Bwana asifiwe, mpaka mafuta wa Bwana. Asa, umeona kwa macho ndio mimi mpaka mafuta. Ulisubiri nipande madhabahu? Mimi hata nihubiri nisihubiri, ni mpaka mafuta wa Bwana. Roho Mtakatifu ni wakati na nyakati za kufanya nini katika maisha yako? Mungu anataka nini? Mungu anafanya nini? Mungu analeta nini kwenye familia yako? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Nakumbuka miaka ya nyuma, Roho Mtakatifu alinisihi, huwezi ukaombea kitandani. Kitanda chako si mahali pa kuomba. Kila nilivyojitahidi niombe kitandani, najikuta usingizi umenibana, nimeondoka. Nakuja kuamka, kumbe nilikuwa naomba. Inabidi nitii. Kwetu Tukuyu kuna baridi. Ukifika Morogoro mtu aombi, huyo ni mvivu au amekamatwa na pepo. Kwetu kuna baridi. Kuna baridi. Tunaomba kwa shida, anatusaidia Bwana. Nikaona sasa hapa haiwezekani. Toa kitanda, natoka na shuka, naenda kwenye kinani kirago pale chini. Unakaa pale sakafu na inaingiza baridi. Unatoka pale saa 10 baridi imeingia mpaka tumboni. Unajifunika miblangete mizito, bado utachukua tena kama ni saa au nusu saa upate joto. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unatakiwa ujue Mkristo, kwaya, Miracle Choir, haleluya. Sio swala la kuimba tu. Amen. Unapoimba ujue maneno unayoimba yananigusa mimi au wewe unafaulisha maneno kwa wengine, unafaulisha ujumbe. Wewe unaishi maisha tofauti, halafu ujumbe unatoa tofauti. Ni sawa na mimi nikihubiri mambo ambayo siyafanyi, mimi nafaulisha, ni daradara ya kufaulisha. Lakini Paulo alisema nisije nikahubiria wengine, mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Siku 5, wiki sijaomba, mwezi sijaomba, haushangai, unashangaa salio halipo kwenye simu. Bwana Yesu asifiwe. Tuache ushamba. Biblia inasema usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Kwa kipengele cha siku ya leo, Mungu anataka wewe kama wewe uache mambo yanayokufanya usifike haraka mahali Mungu anapotaka ufike. Bwana Yesu asifiwe. Kama shetani amewatembelea, Baba amemtwanga mama ngumi kule ndani kwa sababu ni mama mwenye maombi. Twa! Huyu mama kanisani kesho aje Jumapili. Alinipiga, naenda kwa mama fulani kuongea, kumbe umbea tu. Alinipiga, alinipiga. Kwa nini usije kanisani? Mungu naye unamkasirikia. Ni yeye aliyekupiga. Mbona yeye ndiye aliyekwepesha hiyo ngumi isifike kwenye kitovu ili asikuue huyo mwanaume? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunashindwa namna ya kumfikia Mungu vizuri ili sisi tuwe kipaza sauti cha Mungu. Mungu ajivunie wewe mtumishi wake, akitaka kusema aseme na wewe. Hivi ninaposema tayari moyoni mwako huna muda, umeshaanza kuangalia mawazo yako nyumbani. Tumekaa hapa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Zipo sadaka za muda. Napokuja huku nasema Bwana, nakutolea sadaka yangu ya muda, naacha familia, naenda kukutumikia, hiyo ipokee sadaka yangu ya muda. Kukaa uweponi mwa Mungu ni sadaka ya muda. Kuna sadaka ambayo anasema Paulo, anasema kwa Kiingereza anasema clap hands offering. Maana yake mpigie Bwana sadaka ya makofi. Kuna sadaka unayoweza kupiga ya makofi kwa ajili ya Mungu, mtu asijue, lakini Mungu wako peke yako akaijua sadaka. Wote wanapiga magoti, lakini makofi, lakini makofi tu ya mtu mmoja, kwa kuwa yamesema ni sadaka, yakasikika. Wote hapa makofi yetu yasisikike, yasikubalike. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ninampenda sana Yesu kwa sababu alitangulia kunipenda. Haleluya. Na washangaa wanaookoka, unarudi nyuma. Mimi Bwana Yesu nilisema aliniokoa nikiwa mganga wa kienyeji miaka 15. Watu waliniabudu kama Mungu wa pili. Lakini nilipoipata neema, nikasema shetani, vitu vyako vyote chukua, mimi nasonga mbele na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno linasema, Yesu alisema, anayependa aliyesamehewa mengi hupenda sana, aliyosamehewa kidogo hupenda kidogo. Kuna watu wanapenda kidogo tu. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa mawazo yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, ruhusu mambo yako yafe ili umuone Mungu. Pia moyo unamwogopa Mungu, naona utukufu wa Bwana. Nasema jamani, hiyo milima naona utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unampenda Yesu umpendi? Au unampendea kwa sababu ya mikate? Ukiwa na hela unampenda, hela zikiisha mchepuko umeanza. Mchepuko. Bwana Yesu asifiwe. Usiporuhusu mambo yako kufa, unanyonywa nguvu za maombi, na madhabahu inataka kusikia kutoka kwako maombi yako ambayo ni manukato mbele za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi hawana nguvu ya maombi, na madhabahu ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hawana nguvu. Anasema maneno mawili matatu, maneno maombi yanakata, kwa sababu hana nguvu ya maombi. Amen. Nataka nione kama sisi ni waaminifu. Yule ambaye hana nguvu ya maombi, nyosha mkono. Ukijisikia huna nguvu ya maombi. Wengine waongo hawanyoshi. Takupoint. Kwa sababu Roho Mtakatifu nikikutazama, Roho Mtakatifu ananiambia huyu hana nguvu, yule hana nguvu, yule hana nguvu. Sasa unamdanganya nani? Anania na Safira walidanganya.
Hivyo hivyo bila nguvu. Waaminifu wa Mungu, shusha mkono, tawaombea muda sio mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ruhusu Mungu aguse kinywa chako. Mruhusu Mungu aguse kinywa chako ili ubadilishe maneno yako yawe ya chumvi ndani ya kinywa chako. Amen. Mama mmoja ameokoka. Tulikuwa tunatembea tunaenda naye sijui wapi kwenye kituano. Alitugonga. Hadi mbwa zikabweka. Sema Hati mbwa wamebweka. Asema Yesu. Maana maneno ya kwake hayana chumvi, amejaa maneno ya kwake, hajajaa maneno ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Acha, kuna watu usalimiani nao. Kuna watu usalimiani nao. Huwezi kuingia madhabahuni pa Bwana una kesi na watu. Na Wakristo tumemzoea Mungu. Husalimiani na mtu, Jumapili unakuja kete kete, unatoa sadaka. Wakati Biblia inasema kama kuna mtu ambaye haujapatana naye, weka kwanza sadaka, nenda kapatane naye, njoo utoe sadaka. Amen. Amen. Tunarahisisha, acha kurahisisha mambo. Jina la Bwana libarikiwe. Unashangaa Mkristo mzuri kabisa ninamtegemea, anauza nyanya sokoni. Sasa mtu alikuwa haoni, anapita tu, lilikuwa jaribu la kwake, akakanyaga nyanya zake. Shangaa huyu mama, wewe pumbavu nini? Wewe ni shetani, toka hapa pepo, umenakanyaga nyanya zangu, mimi nitalisha nini watoto? Amebadilika kinyonga. Kuna Wakristo yani ni vinyonga. Hata ningefungua mistari 20 ya kusoma hapa niwasomee. Wakristo wengine hawabadiliki kwa sababu wameshajiwekea standard ya kwamba mimi nitakuwa nasali huku nafanya hiki. Unapoteza muda bure. Ondoka huko uliko, njoo kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna nguvu za madhabahu. Unashangaa vijana hawalali ndani ya nyumba, anatoka mtaa huu anaenda huu, anatoka huu anaenda huu kwa ajili ya uzinzi. Hawezi kulala kwa sababu kuna nguvu inayomsukuma kwamba fanya uzinzi, fanya uzinzi. Vijana mpo? Mpo eh? Kijana ambaye ni smart kwa Yesu, akipiga pamba yake hata mapepo yanamjua kwamba haingiliki huyu. Huyu ni smart wa Yesu, haingiliki kabisa. Wanasema umemwona yule lakini wa kanisani anasali, wanaanza kurudi nyuma nyuma. Lakini wakishakuona kwamba wewe ni dezo dezo, ni mregezo kama suruali ya mregezo, wanajipitisha. Kaka, sasa mbona hukuonekana jana kanisani? Kaka, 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 hivyo vituko vyote wamekuona wewe ni mregezo. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu kuu ya kwetu Yesu Kristo inatudai, inatudai. Haleluya. Inatudai turejee kwake, tuanze kwa upya, tukae kwa upya, tusikilize kwa upya, tutembee kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siko kama wamama wengine. Sawa, wote tunashona vitenge, lakini ndani yangu siko kama wengine kwa sababu nilijitenga kwamba huku ni kubaya, huku ni kubaya. Kazi yangu tulijifunza jana, tunatakiwa tuachie uzima, tutoe maneno ya uzima kila mahali. Sio kwamba nalinga najisifu, napenda uwe na moyo wa kujitenga kwanza mwenyewe kwa ajili ya Kristo, ili Kristo akutumie vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuingie kuomba siku ya leo kwa sababu kesho ndio maana sijanani tuende mbali sana. Kwa hiyo siku ya leo nataka tuingie kuomba kwa sababu watu wengi wamenyosha wachache, ila wengi hawaombi. Wakristo wengi hawana maombi, hawana muda wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukifundisha Wakristo hawaombi, mwingine anachukia, anatusema, anatujua. Naomba tusimame.
Ribo shandarabasika.
Vuta tena pumzi, sema tena. Yes, tena. Haraka haraka. Haraka haraka haraka, upesi. Hata kama unasikia kuchoka, huko kuchoka usisikie, endelea, unafunguliwa, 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 mizigo yako inatoweka.
Yes.
Mizigo inatoweka. Usiolewa mzigo unatoweka.
Yes.
Yes, usiozaa mzigo unatoweka.
Ndio.
Shida ya ndoa kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa damu ya Yesu.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa damu ya Yesu.
Yes.
Aje huku huyo, aje hapa. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Yes. Anatoa sumu. Anatoa sumu.
Yes.
Anatoa sumu ambayo ameisha. Anatoa sumu, anafunguliwa. Anatoa sumu, anafunguliwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Piga magoti. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa ribo sekendere. Riaba sekendere. Robo sikamata. Ribo huko nyuma, vuta pumzi. Vuta, vuta pumzi. Ribo sekendere. Karabo shanta kuria. Robo sakamata. Robo saka. Shida zako zote mlete Bwana. Mlete Bwana. Mlete Mungu. Shida zako mpe Bwana. Shida zako mwachie Yesu. Mwachie Yesu. Mwachie Yesu. Shida zako mwachie Mungu. Mwachie Mungu. Katika jina la Yesu. Connection. Connection kwenye ndoa.